Moja.
Baada ya homilia takatifu, sasa kinachofuata ni kufanya tena ahadi za kipadri kwa mapadri wetu.
White Maria. Okay. Ngoja nisikie nyingine.
Sehemu hii itakuwa na sehemu kuu mbili.
Ukawa usijui.
Sehemu ya kwanza, Mhashamu Baba Askofu Mkuu atawahoji mapadri kwa maswali matatu juu ya nia yao njema ya kuendelea kuwa waaminifu katika utumishi wao kama mapadri.
Hayati Karume
Maswali hayo yote matatu atajibu nataka.
na nani
Baada ya hapo atatuelekea sisi waumini na kutuomba tuendelee kuwaombea mapadri.
hicho?
Sisi waumini tutajibu Kristo tusikie, Kristo tusikilize. Na ombi la pili atatuomba pia tuendelee kumwombea kama yeye mchungaji mkuu wa jimbo, na hapo pia tutaitikia Kristo tusikie, Kristo utusikilize.
Ndani chenye na maji baridi.
Na mwishoni akimaliza maneno ya mwisho tutasema amina.
Pia light
Sasa niombe wapendwa mapadri tusimame sasa, tutengeneze nusu duara kuizunguka altare tukimwelekea Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika altare takatifu kwa ajili ya ahadi za kipadri. Wakati huo waamini tunaweza pia tukasimama. Tusaidie mapadri tafadhali. Wala ambao tuko nje tuingie ndani mapadri.
Ndugu zangu, kila mwaka tunakumbuka ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadre wake na kutupa sisi pia. Nitawahoji mapadre. Je, mwataka kufanya tena ahadi zenu za zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini? Je, mwataka kujiunganisha zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo na kufanana naye, kujikana wenyewe na kuimarisha ahadi za kazi zenu takatifu za madaraka mlizozipokea kwa furaha siku ya kupewa upadre, mkivutwa na mapendo ya Kristo kwa kanisa lake?
Nataka.
Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo matakatifu kwa njia ya Ekaristi takatifu na ibada nyingine za liturujia, na kufanya kwa uaminifu kazi ya kufundisha, mkifuata mfano wa Kristo aliye kiongozi na mchungaji, siyo kwa tamaa ya mali, bali kwa ajili ya kutaka kuokoa roho za watu?
Nataka.
Nanyi ndugu zangu waumini, waombeeni mapadri wenu ili Bwana awashushie wingi wa mema yake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo kuhani mkuu, wawafikishe kwake yeye aliye asili ya wokovu. E Bwana,
Kristo tusikie, Kristo tusikilize.
Kristo tusikilize.
niombeeni pia mimi nipate kuwa mwaminifu katika kazi hii ya kitume niliyopewa, niwe kwenu mfano ulio wazi na kamili wa Kristo kuhani, mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi wa wote.
Kristo tusikie, Kristo tusikilize.
Kristo tusikie. Bwana na atulinde katika upendo wake, sisi wachungaji pamoja na kondoo zetu, atufikishe sote katika uzima wa milele.
Amina. Basi mapadri, turudi sehemu zetu. Tunaendelea sasa na azimisho la misa takatifu sehemu ya matoleo. Karibuni tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka zetu.